Mazingira yanaweza kuwa mazito, akili inasema hivi 100%, lakini wahyi unasema vile. Kwa hiyo wewe ufuate wahyi. Kuna khabar na kuna nadhar. Nadhar ndo macho yako yanakuambia vipi, yanakuonesha nini, masikio yako yanakusikilizisha kitu gani, akili yako inakufikirisha kitu gani, experience, uzoefu wako unakuonesha nini. Hii inaitwa nadhar. Hii yote uweke pembeni, uiangalie khabar, mukhbir, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake nini wanasema, basi fuata hapo. Sasa hapa nayo kaanza vile vile, watu walikuwa na dhana kwamba mimi muumini wa kweli nimwamini Mwenyezi Mungu na nimwamini mtume wake na nalikubali hilo kwamba labda mimi ndo mheshimiwa, ndo bwana mkubwa katika dunia hii, sitoguswa hata na nzi. Labda watu walifikiria hivyo, kumbe sivyo, kinyume na fikira zao. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, ahasiba nnasu an yutraku, hivi wanadhania wanadamu, na wanadamu hapa waliokusudiwa ni waumini Waislamu, an yutraku, kwamba wataachwa tu hivi hivi bure bure tu, wao ndio waheshimiwa, mabwana wakubwa nini, Waislamu wataachwa. An yaqulu amanna, kwa kule kusema tu kwamba sisi ni waumini, wa hum la yuftanun, hali ya kuwa wasipate mitihani yoyote. Sisi waumini tumemkubali Mwenyezi Mungu na mitume yake, khalas, ndo mabwana na waheshimiwa katika dunia hii, hatutoguswa na kitu. Ndio hivyo mnafikiria hivyo? Ahasiba nnasu, hivi wanadhania wanadamu. Wanadamu hapo wanakusudiwa ni Waislamu, mimi na wewe na walotangulia. Ayutraku, kwamba wataachwa tu hivi hivi. Mabwana wakubwa Waislamu wanaswali sana, wanafunga sana, hija na kadhalika, dua na nini. An yaqulu amanna, maf'ulu thani ahasiba, kwa kule kusema tu kwamba sisi tumeamini, wa hum la yuftanun, hali ya kuwa hawajatiwa mitihani, wasipate mitihani, hii jambo haliwezekani. Kwa hiyo ahasiba nnasu, hii alifu a hii inaitwa istifhamu, hamzatul istifhamu inkari, inakanusha hizo dhana zenu na fikira zenu kwamba tumetosheka na matendo yetu na amali zetu, si wakuguswa tena, ndio mabwana wakubwa katika dunia hii. Hilo halipo. Aidha, hii hamza inaweza kuwa at-tawbihi, kemeo. Hii mnadhania hivyo ni kemeo Mwenyezi Mungu analitoa kubwa, sio kabisa. Ahasiba nnasu an yutraku, hivi wanadhania wanadamu, walokusudiwa hapo wanadamu ni Waislamu waumini, an yutraku, kwamba wataachwa tu hivi hivi. An yaqulu, kwa kule kusema tu amanna, kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, khalas, watoto wa Mungu, abnaullah, tushakuwa wana wa Mungu. Ndio hivyo. Wahum la yuftanun, hali ya kuwa hawajatihaniwa, hawatotiwa katika mitihani. Sivyo hivyo, mitihani lazima, na kusema mitihani iko ya aina mbalimbali. Na mtihani shehe anapewa yule ambaye anataka kutolewa katika daraja kwenda daraja nyingine. Ukifanya mtihani wa darasa 7, maana yake unataka kwenda form 1 huko na kadhalika na kadhalika. Ndio malengo ya mitihani. Kwa hiyo mitihani lazima itakuwepo ya aina mbalimbali, mitihani ya kimali, mitihani ya nafsi, mitihani ya maradhi, mitihani ya misiba, na mitihani ile mtihani mkubwa ya kupambana na nafsi yako. Na mtihani mmoja mzito Mwenyezi Mungu amekupa huo, kukaa sawa katika taa, kujiepusha na maasi, yote katika mitihani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hiyo mitihani lazima ataileta. Ndio anasema hapa, ndio maana akaleta hapa habari, kaanza alif lam mim. Akili yako wewe inakupeleka kwengine, lakini uhakika wa mambo uko mwingine. Ahasiba nnasu yutraku. Shehe, hamna saa hapa wala hapa wala pale. Imam Saba, hatuna saa pale wala hapa wala pale. Sasa muda utaujua unakwenda vipi?
Kwa hiyo tupate saa mbele yetu hapa inshallah biidhnillah. Sheikh karibia 11 nishtue. Ahasiba, hizo dhana sio sawa. Nasu watu, yani wana mimi na wewe na wengine, ayutraku, kwamba ataachwa tu hivi hivi, lazima utingishwe katika hali mbalimbali. Wahum la yuftanun, hali ya kuwa hawajatiwa mitihani. Fitna, neno fitna mimi nimeliona katika lugha ya Kihindi, wameandika ya ajabu kweli kweli, unaweza kukimbia wewe. Wameandika sonako agme dalkal pigilana. Hiyo ndio maana fitna liko namna hiyo, yaani kuichukua ile dhahabu ukaitia katika moto. Tunajua mambo process za dhahabu tangu huko inakotolewa mpaka iunguzwe kweli kweli, inakuwa nyekundu mpaka wekundu unamalizika, unaingia weusi wa moto ule wa kiajabu, alafu pigilana twangwa kisawasawa. Baada ya hapo hiyo dhahabu hiyo iliyotolewa kwenye mashimo huko ikuwa dhalili mpaka kufanywa hivyo, ndio inakuja kukaa katika sikio la malkia. Sasa nasema sonako, yani dhahabu, agme dalkal, kuitia ndani ya moto, piglana, alafu ikapigwa nyundo kisawasawa. Hiyo ndio neno fitna. Sasa hivi ndio Mwenyezi Mungu kaahidi kwa waumini lazima afanye hivyo. So ataka uwe dhahabu wewe ukakae kwenye iza ya heshima ya milele na milele. Hivyo ndio ilivyo. Na ukiangalia katika asbabu nuzuli, sababu za kushuka aya hii, Makka kulikuwa na mazingira ya ajabu. Kina Ammar bin Yasir, baba yake na mama yake Ammar bin Yasir na mkewe Bibi Sumayya. Mateso ya hali ya juu. Baada ya Waislamu hata kuhama wakaenda Madina, huku walobakia Maka walikuwa wakipata kisago sio cha kawaida, na wakaambiwa nyinyi pamoja na hivyo hizo imani zenu mloamini Mwenyezi Mungu huko Maka huko bado haziwezi kukamilika mpaka mfanye hijra. Wakaamua wafanye hijra makafiri na washirikina wa Maka. Wakafanya nini? Wakawazuia, wakawatesa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaliwaza haya ndio akashusha haya. Wanaume wako Maka wanadhalilishwa Maka, haya imeshuka Madina. Ahasiban nasu an yutraku, hivi mnadhania nyinyi mtaachwa tu hivi hivi? An yaqulu amanna, kwa kusema tu sisi tumeamini. Wa hum la yuftanun, hakuna mitihani yoyote. Mazingira yalijengeka, maswahaba aliyafahamu uzuri sana. Hasa hapa Mwenyezi Mungu anawaliwaza hawa maswahaba walipata tabu hizo. Na maswahaba walieleza, walielewa mazingira yalikuwa kwa kawaida. Kuna mama mmoja, nimemsahau jina lake, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anadai talaka. Na talaka wakati wa maswahaba ilikuwa jambo moja kubwa sana zito. Anamwambia nipe sababu za msingi za kudai talaka. Sasa mimi nataka talaka. Sasa hapana, kama hujaleta maelezo yenye kunikinaisha cha talaka hamna. Yule bibi baada ya siku mbili tatu karudi, sasa basi Mtume Mwenyezi Mungu, mimi sina haja tena talaka. Hebu sasa niambie sasa. Kwa nini sasa tunachokufanya? Sasa naam. Yule mume wangu tangu amenioa, raha, mustarehe, amani, kula, kulala, kucheka, nini, sijamuona kupata mtingishiko wa aina yoyote. Nikasema lisije kuwa nafiki hili. Kweli muumini wa kweli huyu? Ndio maana mimi nikawa nadai talaka, lakini hivyo ninavyokuambia yuko hoi bin Taabani anatapikiana. Kajua kidogo angalau nimepata utulivu. Au shekhi wangu na mtu ndani ya nyumba. Sio dudu tu. Unadhani kama walikuwa msimamo wa wanaume kutafuta wanawake wa kweli, na wanawake nao walikuwa wakitafuta wanaume wa kweli vile vile. Sasa alhamdulillah. Sio mambo ya kula na kunya tu. Lazima ueleweke hii mimi huu ni msafara wa kuelekea akhera. Tunaelekea vipi? Naye mtu au naye jitu? Sasa mazingira yalikuwa kawaida katika Madina. Sisi leo tu mageni mapya, imekuwaje? Basi Mungu huyo mie tu hanioni. Alafu basi kwa upumbavu wake anapochezewa na shetani linajipima na waovu. Mimi kama kuswali na swali, funga alhamdulillah, si mdhulumu mtu, lakini majanga yote kwangu mimi. Yule mlevi mambo yake super, lile zinifu mambo yake poa. Sasa wewe ukuona wa kujipima, unajipima kwa walevu na uzinifu. Shaka wangu husemi yule Ayubu alikaa kitandani miaka 18 mgonjwa taabani, hujipimii huko. Yule Ibrahim katiwa motoni, hujipimii huko. Yule Yusuf kapelekwa jela bila kosa lolote miaka 7. Tunalalamika, oh, mashehe wetu, mashehe wetu watoeni. Shekhe, Ni kweli malalamiko yanatakiwa, lakini kwa upande wa pili kuangalia vile vile, ni mashehe sio mafirauni. Yale yale alompata Yusuf ndio aliyopata wao. Sasa yeye hajipimi huko, anajipima kwa walevi. Mimi mambo yangu yamekuwaje? Yule mlevi mambo yake. Na yule nenda kalewe basi, yeye super mambo yako na wewe. Walaqad fatanna alladhina min qablihim au min qablikum, min qablihim, hali ya kuwa tuliwapa mitihani wale waliotangulia kabla yao. Ukichukua haya kwa pale mwanzo ndio kina Ammar bin Yasir, kina Sumaya, na wengine na wengine na wengine, na tunaingia sisi sote. Na Mwenyezi Mungu akieleza hivyo, ina maana yule mushabbah bihi, yule anaotolewa mfano ni bora zaidi kuliko wewe, au waliotangulia kabla yenu waliokuwa bora kiimani, kiucha Mungu, kitakwa, mbona walipata mitihani ya aina mbalimbali? Walaqad fatanna, tena taakidi hiyo fatanna, lamu hiyo la hiyo ni ya taakidi ya kutilia mkazo, qad nayo ya kutilia mkazo, fatanna na hiyo ana dhamiru mutakallim wa ma'ahu ghayruhu au almu'azzam nafsahu, hiyo nayo habari zake nzito. Tuliwapa mitihani wale waliotangulia kabla yenu, kabla yao.